Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah. Moja kati ya ujumbe ambao ameuposti Diamond Platnumz na Aaliyah mwenyewe akaja akauposti kisha akatia neno kwenye ujumbe huu ambao Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Diamond Platnumz yeye aliweza kuposti moja ya ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unasema ya kwamba mwonyeshe upendo, asipouona mwonyeshe rafiki yake. Mwonyeshe upendo, asipouona mwonyeshe rafiki yake. Yaani mwonyeshe upendo mpenzi wako, mwonyeshe upendo mtu wako. Kama asipouona huo upendo, mwonyeshe rafiki yake. Jambo ambalo nahisi limewatatanisha sana mashabiki zake. Sasa Aaliyah yeye akaja akaposti ujumbe huo, na yeye ujumbe huo huo ambao ameuposti Diamond Platnumz akaja akauposti kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, akaanza kwa emoji za kushangaa, akasema ya kwamba kumekucha jamani, Kumekucha jamani. Baada tu ya kuposti ujumbe huo wa Diamond Platnumz akaweka emoji za kushangaa, kisha akasema kumekucha jamani, akamalizia kwa emoji za kucheka. Akamalizia kwa emoji za kucheka ujumbe huu ambao Diamond Platnumz ameweza kuposti akisema kwamba muonyeshe upendo, asipouona basi inapaswa umwonyeshe rafiki yake. Upendo huu ambao ulitaka kumwonyesha mpenzi wako, basi asipouona muonyeshe rafiki yake. Lakini mashabiki wao wakaja akatia maoni na wao pia. Hapa namuona Lulu Diva akisema kwamba tajiri umepigaje hapo? Lakini Aaliyah akaja akasema boss tajiri, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeona Diamond alichokiandika, tuonyeshe mtoto na sisi tumuone. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we tajiri, kipenzi cha moyo wangu, kipenzi cha Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada yangu kipenzi Aaliyah, this is Aaliyah on Wasafi TV, nakupenda mno. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba huu ujumbe Diamond kaponda jiwe moja kwa ndege wawili, yani kapiga jiwe moja kwa ndege wawili. Sasa hawa walikuwa ni marafiki. Ukienda mbele ukirudi nyuma, Aaliyah pamoja na Zuchu walikuwa marafiki. Ujumbe huu unaweza ukawahusu wao kwa sababu wawili hawa walishawahi kuwa marafiki. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuandika ujumbe huu akisema kwamba muonyeshe upendo, asipouona muonyeshe rafiki yake, kwa sababu kipindi Zuchu anaanza kujitafuta alifikia kwa Aaliyah, na Aaliyah alikuwa ni rafiki kipenzi wa Zuhura, na Zuchu ameishi kwa Aaliyah. Baadaye Zuchu alikuja akapindua meza, yeye ndo akawa na Diamond Platnumz. Aaliyah penzi lake na Diamond Platnumz likawa kama lina mchele mchele fulani hivi, huku wengine wakidai ya kwamba Mama Dangote alikuwa anampenda sana Aaliyah kuliko Zuchu. Mama Dangote alikuwa anatamani Aaliyah labda ndo angekuwa mke wa Diamond Platnumz kuliko Zuchu. Asilimia kubwa watu wengi wanaamini katika hilo, lakini Diamond anakuambia kwamba muonyeshe upendo, asipouona basi muonyeshe rafiki yake. Oh, Diamond huyu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mrembo kuliko Zuchu bwana. Hata kama unamuonyesha upendo huyo rafiki yake, hata kama unamuonyesha upendo huyo rafiki yake, angalia na huyo rafiki yake yupoje. Kama anazidiwa uzuri na kila kitu, sio wa kumuonyesha upendo. Mimi nitabaki na mtoto huyu huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sister sorry I say, kwani Wasafi saizi haufanyi kazi tena? Aaliyah host mzuri sana, maana naona siku hizi haupo kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba one day I will marry this girl, inshallah, siku moja atamuoa huyu mdada. Watu wengi wanatamani labda Aaliyah angekuwa ni mke wake, anatamani angemuoa, lakini hiyo ni kwa wanaume.
Mwanaume bwana akikuona wewe ni mzuri, anatamani ungekuwa ni mke wake, anatamani ungemzalia watoto, anatamani mngejenga familia. Lakini huwa ni ndoto ya kila mwanaume kumiliki mwanamke mzuri. Lakini sembuse wewe ni mrembo kweli kweli. Mwonyeshe upendo, asipouona mwonyeshe rafiki yake. Ndio kauli mbiu ya saizi. Watu wanakuambia muonyeshe upendo, asipouona muonyeshe rafiki yake. Je, wewe unazungumziaje ujumbe huo wa Diamond Platnumz kwamba muonyeshe upendo, asipouona basi muonyeshe rafiki yake? Tia maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.